Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba bwana, imefichuka siri ambayo Mange Kimambi ameweza kuitoboa inayomhusisha mwanadada Paula. Paula bwana amezua gumzo huko mitandao ya kijamii. Unaambiwa kwamba Mange Kimambi ameweza kuzungumza kwamba ameweza kuleta ushahidi kwamba Mange huyu Paula hasomi Uturuki. Sasa ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba Paula is an innocent beautiful little girl, ila anakuwa let down na watu wazima, na ninamuita little girl sababu she is the same age as my daughter Cassandra. Jamani, Paula wala hasomi huko Uturuki. Wamemweka kwenye apartment za Airbnb. Mtoto ana kazi ya kuhang out tu kwenye viwanja vya starehe. Wabongo wanamuona tu kwenye restaurants, hakuna cha chuo wala nini. I think ni vile mtoto wa Mona alivyopelekwa chuo nje, ikabidi tu wamuondoe Paula da ili watu wasiongee. Paula sio mwanafunzi wa chuo chochote huko Uturuki. Paula hana makosa, ni mtoto ila hana tu watu wa kumuongoza. Kweli mtoto wa miaka 19 unampeleka nchi ya nje, unambwaga kwenye furnished apartment, anaishi tu peke yake, no shule, no nothing. Hayo maisha atayakimu vipi? So atajikuta anaingia kwenye maisha mengine. Walichokisema, walichokosea Uturuki, kuna watizii wengi sana na watu wanajuana. Wangempeleka nchi haina wa Tanzania, habari zisingerudi kwa dada wa taifa. Sasa ukiangalia hapa anasema kwamba Paula yeye yani hana makosa yoyote. Yani ni msichana mdogo mrembo, lakini hana makosa. Na yeye huyu Mange Kimambi anamuita hivyo little girl kwamba ni mtoto mdogo, msichana mdogo, kwa sababu ana umri sawa na mtoto wake Cassandra. Akasema jamani, Paula hasomi kwa Uturuki. Anasema kwamba wameweka katika furnished apartment, apartment ambazo zina kila kitu ndani, zina kila kitu, TV, kila kitu, kitanda, kila kitu, yani inakuwa ni iko furnished kabisa. Lakini wamefanya vile, inasemekana wamefanya vile kwa sababu wamefanya vile kumpeleka huko Uturuki baada ya kuona mtoto wa Mona, Sonia, akielekea kule Ukraine kwa ajili ya kuweza kuendeleza masomo yake ya chuo kikuu ya ngazi za juu kabisa. Sasa habari hii bwana imeweza kumfikia Juma Lokole, na yeye pia ameweza kutoa maoni yake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na Juma Lokole kama unavyojua ana show mbovu akaweza kuweka naye pia taarifa yake kupitia ukurasa wake wa Instagram, na akaweza kuandika yafuatayo, au sio? Na Juma Lokole unajua kabisa kwamba ni msemaji wa familia hii ya WCB, ambapo tunaona Kajala tayari yuko katika familia ya WCB. Akasema kwamba mtoto anawanyima usingizi wengi huyu. Naona anko unazurura hapo, umefichwa kwa apartment. Sasa hizo pesa Kajala na Ray mngenipa mimi? Jamani, mkihitaji mpaka jina la mtu la mwalimu mkuu nitawapa. Paula wanyime la watu wazima na stori zao za kutunga. Sasa hii anasema kwamba anamtetea tu kusema kwamba Paula wala yuko hivyo, na kama ukitaka labda akupi jina la mwalimu mkuu pia anaweza akakupa, au sio? Sasa comment zikaja hivi kwamba mpambe sasa naye huyo kaenda kumomba anko wake kauthibitisho, au sio? Mwingine anasema kwamba kafanyaje kujamani, yani Paula kafanyaje jamani? Mwingine sema Mange sikasema amemwona mtoto huyu kwenye Etugu, au ndo mimi kichwa changu ndo kigumu kwenye familia ya Etugu, au sio? Mwingine sema mtoto na nyota yake mpaka watu wazima anakosa raha. Ana nyota kali. Mwingine anasema tunachojua hasomi basi. Mwingine anasema mbona shule ina wanafunzi watatu tu, ukitoa mwalimu shule za kimaskini da. Hatari sana. Ni kwamba hizo shule, shule aliyopo Paula ni shule ambayo haina wanafunzi wengi sana, au sio?
Haya, mwingine akaja hapa na kusema umeambiwa utaje jina la chuo, sio kuanza kuchamba. Mange anakera jamani, du sikapendi. Mwingine sema mbona hilo darasa kama kwa Rasi Simba? Akisema kwamba darasa lililopo Paula ni kama yupo katika darasa la Rasi Simba. Mwingine sema Mange kasema anazurura, tunataka tuone risiti za ada waliolipa. Kwamba tunataka tuone risiti ya ada waliolipa. Mwingine huyo tumeshajua hasomi, tafuta kingine, kaenda kupiga tu picha na kuulizia bei ya chuo. Mwingine sema kwamba kwa kweli umwache huyo mtoto asome, too much negativity, dada wa taifa anakosa, yeye kalishwa matango pole. Yeah, unaweza kama pengine maskini ya Mungu kapewa uongo, wrong information. Kwa hiyo ni kitu ambacho msikiamini pengine. Haya. Mwingine sema leo nimekupenda bure Juma. Yaani leo Mange katongopea. Wewe tangu uanze kuamulia haya bwana. Kwa hiyo ada nalipa Rayvanny. Darasani wanafunzi watatu nduki. Dada umeumbuka. Tatizo unapewa habari na watu wa udaku. Kwamba anapewa habari na watu wa udaku, basi naye pia anachukulia kama ilivyokuwa. Mwingine akaja hapa akasema kwamba yewi Mange dada njoo tuelezee imekuwaje tena, au sio? Mwingine akasema kwamba mtoto mdogo anawatesa watu wazima jamani. Mama na mtoto wameyataka wenyewe kuweka watoto mitandaoni, au sio? Kuweka mtoto mitandaoni, basi mambo yenyewe ndo kama haya, watu wanafukua makaburi isivyo kawaida, au sio? Haya, mwingine sema ndo upasuaji humo, hiyo anajifunza lugha ya Kituruki na wala hasomi udaktari. Mwingine sema hii kama TBC kweli na uhakika. Asante studio, hivyo WCB wakipiga marufuku mtu kuwaongelea na kuwaposti watu, si watakufa njaa watu wengi. Mwingine sema ila Juma unapendaga kuingilia Mange. Ka saa hapo si kama yuko Mbagala kwa Rasi Simba jamani. Unashadadiaga mambo yasiyokuhusu Juma. Achana nayo. Haya, kwa hiyo anasema kwamba hiyo pengine. Wengine wanasema kwamba huyu Mange yuko sahihi, wengine wanasema yuko sahihi. Juma Lokole amejitokeza, amemtetea na kusema kwamba yupo zake darasani anasoma na wenzake, na kuna video hapo inaonekana kwa katika page ya Juma Lokole. Hiyo inaashiria kabisa kwamba Paula yupo darasani, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba wanamtetea kwamba mtoto huyu yupo kule Uturuki anasoma. Sasa wengine wanasema yupo kwa Rasi Simba, mwenye Rasi Simba mtaalamu wa kufundisha Kiingereza kwa vitendo, au sio? Ukishindwa kuelewa na kurudishia ada yako. Kwa dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.